Hapo awali watu walikuwa wanapata shida sana. Walikuwa wanasema hapana, yule bwana anaona, yule bwana anajifanya tu, yule bwana yule kweli haoni, lakini tukimpangua anaweza akaharibu. Lakini watu wakawa wanakuja kufanya utafiti. Mimi hapa nilipo hapa naweza nikafanya kazi hapa mpaka saa 6 usiku. Sasa wanachoshangaa sasa, siwashi taa, nashona kiza. Sasa watu wanajiuliza, huyu mtu anaonaje? Anakuja mtu hapa ananisalimia, mheshimiwa, habari yako bwana? Nzuri, karibu. Sasa mbona mna kiza ndani? Nikamwambia, karibu, mimi ndo nashona. Sasa unashonaje? Unaonaje na kiza kama hichi? Naambia, mimi hata kama kukiwa na mwanga mimi sioni. Kwa hiyo hapo ndo watu wakaanza kuamini, wakasema, kumbe kweli haoni kweli. Lakini mboni vitu vinavyotoka hapa sio vya kawaida, vitu vizuri. Kwa hiyo sasa hivi jamii katika eneo langu wameshaanza kujitambua na wananitambua kama kweli nina uwezo mkubwa wa kushona. Changamoto kidogo katika ushonaji zimepungua, ila kuna matatizo madogo madogo tu yanaweza yakajitokeza. Unaweza ukakatika uzi wakati mimi nimejisahau nisijue, lakini nikisikia mlio umebadilika wa mashine, basi natafuta uzi umekatikia wapi na ukamata na urudishia tena katika sindano, naendelea kushona kama kawaida.
Sauti zikitoka nyingi chini. Kwa hiyo unasikia hiyo? Kwa hiyo hapo
Mara nyingi huwa namdadisi mteja vizuri tu, unataka suti ya aina gani? Anakuambia mimi nataka safari suti. Sasa kwa sababu nishajua safari suti ikoje, sipati shida. Kama akinitajia mtindo ambao mimi sijauelewa, basi mimi naenda kwa mafundi wenzangu najaribu kuwauliza, jamani, kuna mtindo wa suti unaitwa hivi, single button. Hii single button inakuwaje? Anambia single button mheshimiwa iko hivi 1 2 3. Akishanipa ule maelekezo tu yale, mimi nikikaa mezani hapo ukinipa kitambaa mheshimiwa, unaweza ukasema ndio nilianzisha huo mtindo, maana nitaboresha zaidi ili kusudi itoke kitu zaidi kizuri. Mimi nisingeupata udokta wakati niko pale darasani nafundisha kushona wasioona kwenye kiwanda darasa, nilitembelewa na madaktari kutoka vyuo vikuu vinne: Chuo Kikuu cha Norway, Kenya, Uganda, Tanzania. Walivyokuja pale walikaa na mimi muda wa masaa 2, wananihoji mambo mbalimbali kuhusu wanafunzi na fundishaji hawa waoni, ili wakuelewe, wanajua hichi kitu gani. Kwa hiyo walinihoji pale kwa muda wa masaa 3. Wakati huo yule dokta kutoka Norway akauliza, unawezaje kumpima mtu? Nikamwambia mimi nampima mtu kwa namna mbili. Ya kwanza na kushika mkono, najua unavaa size yako, na ya pili na kupima kwa njia ya tape kama kawaida fundi mwingine. Akaniambia naomba huo mkono unipime kwa mkono, na kweli nikamshika mkono kama tunasalimiana, nikamtajia vipimo vyake, kiuno, urefu, paja. Akaniambia bwana, umo umo ulimotaja ndio umo umo. Sasa unajuaje? Sasa nikawa nampa zile njia ninavyopata mimi vipimo kwa kumshika mtu mkono. Nilivyomtajia mwanzo mpaka mwisho akasema asee, haya ni mahesabu ya hali ya juu. Maanake hapa tusemi kama saa nyingine kuna ubabaishaji au nini, kuna kukisia. Hapa ni mahesabu. Hapa amefanya mahesabu hapa 1 2, kaujumlisha, katoa, kachanganya, kapata jibu. Kwa hiyo akamshauri mkurugenzi wa TanTrade akasema, kama sisi tunaitwa madokta tunafundisha watu wanajua, na huyu anafundisha watu wanajua kushona, kwa nini tusimuite dokta? Tunaomba mheshimiwa mkurugenzi wa TanTrade, kuanzia leo andika barua kwa mkuu wa chuo kikuu cha Dar es Salaam ili ikiwezekana apatiwe cheti cha heshima. Huyu ni daktari, ana uwezo mkubwa wa kufundisha watu. Mimi hapo ukinipa wasioona hawa niwafundishe, siwezi, nitaona kama vile nawakosea, kumbe hapana. Kwa hiyo mkurugenzi wa TanTrade akalipokea hilo, lakini wakasema kuanzia leo tunaomba aitwe daktari.
unasikia hiyo?
Kwa hiyo udokta nimeupata kuanzia hapo. Mimi naomba nikushike tu mkono kama tunasalimiana, alafu nitakutajia unavaa kiuno ngapi. Mfano kama hapa nikishakushika hapa, hapa nilipokushika hapa, nimekushika hivi, najua kabisa mheshimiwa unavaa kiuno 32, 31 na urefu unavaa 40 mpaka 41 kwa kushika tu hapa mkono.
Ni kweli umejua hizo.
Kujua kwangu, hebu fanya hivi. Kutoka hapa mpaka hapa wewe ni inchi 7. Mara 2 ni 14. Na mimi kutoka hapa Mpaka hapa ni inchi 7. Mara mbili ni 14. Nikijumlisha hapa napata 28. Sasa nikijumlisha hapa 28, nikichukua mkono wangu kutoka hapa mpaka hapa na mimi kutoka hapa mpaka hapa, hapa mimi ni 2.5 na hapa wewe ni 2, hapa 2 kamili. Kwa hiyo nikijumlisha napata 5. 5 nikijumlisha na 28 napata 33. Kwa hiyo 33 nikiachia hivi, ina maana kidole changu hichi hapa ni inchi moja inatoka hapa hapa. Kwa hiyo napata 32, 33. Na mimi napenda kuwaambia kila siku, jamani, kukaa barabarani kuomba sio tija. Cha msingi sasa hivi, ndio maana mimi nimefungua darasa la ushonaji kwa ajili ya kuwatoa watu mawazo katika kukaa barabarani kuomba, ili niwaingize sasa katika teknolojia ya kitaalamu ili waweze kujitafutia wakiwa wamekaa katika maeneo yao ya kazi. Na hili naamini kwa uwezo wake Mungu na rais aliyopo madarakani akilisikia hili, naamini anaweza akanipa nguvu nikapambana nalo, watu wasikae barabarani, waje kujifundisha kushona, kwa sababu sasa hivi na wanafunzi 21 na wale waliohitimu 7, ina maana 28. Kwa hiyo nikiongezewa hizo cherehani 30, basi naamini kabisa nitakuwa na darasa kubwa, na bahati nzuri watakuwa wengi wameshapungua. Wakati huo kila miezi 6 natoa darasa, wanatoka wanafunzi na wanakwenda kufundisha sehemu zingine. Nikikutana na Mheshimiwa Rais, kitu cha kwanza nimshonee suti moja kali tu hivi ya kizalendo. Hiyo fashion nitaijua mimi namshoneaje, lakini nataka akivaa awe anasema jamani, hii suti imeshonwa na wasioona. Hilo moja. Lakini la pili, nahitaji sasa niboreshe kiwanda kwa sababu kauli mbiu ya Tanzania viwanda, mimi nimelipokea kwa mikono miwili. Nimeanzisha sasa kiwanda darasa cha ushonaji kwa wasioona, na hichi kiwanda ni kiwanda pekee, sio Tanzania tu, Afrika nasema, kwa sababu hatujawahi kusikia kama kuna kiwanda kingine sehemu nyingine kinashona, wanashona wasioona. Kwa hiyo hichi kiwanda akiniboreshea zaidi, naamini ile kauli mbiu ya Tanzania viwanda kwangu mimi itakuwa imeboreka vizuri zaidi.